Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na video ya mke wa Masanja pamoja na marehemu katibu kuweza kuvuja, lakini vile vile tweet ambayo kaweza ku tweet huyu mke wa Masanja kupitia akaunti yake ya Twitter. Mke wa Masanja anasema Bwana ndiye tumaini langu, yeye ndo atoae hukumu ya haki bila upendeleo. So mke wa Masanja anaamini hayo yote ni mapito tu na Bwana ndo tumaini lake ambaye atatoa hukumu ya haki pasipokuwa na upendeleo. Hayo yote ambayo watu wanayaongea, anaamini, anatumaini siku moja yatakwisha na maisha yataendelea upya. Lakini vile vile Masanja anasema ni moja kati ya malipo ambayo wanatakiwa kuyalipia kwenye kazi ambayo wameitiwa, kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. So anasema Masanja kwamba hayo ni malipo tu na anatumaini ya siku moja atakwisha, na anasema kwamba hamwachi mke wake na anampenda mpaka pumzi yake ya mwisho. Kwa hiyo unaweza kuona hao wote hawajakatiana tamaa licha ya maneno mengi kwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawa wote wanaonekana hawajakatiana tamaa. Sasa mke wa Masanja baada ya kuandika hivyo kwamba Bwana ndo tumaini lake na ndio mtoaji wa hukumu iliyo ya haki, lakini pia kuna video kuweza kuvuja ya ngono ambayo inamuonesha yeye pamoja na aliyekuwa katibu wao ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Komenti za waja ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema, kiukweli nimecheki video vizuri, nikacheki na picha za mama mchungaji vizuri, nikagundua sio mama mchungaji huyu, ni mwanamke mwingine kabisa. Akasema huyu mwanamke ana mwili mpana, alafu kifua chake kimejaa sana. Ukitazama picha za mama mchungaji kifuani sio mpana sana, alafu pia hana mwanya, lakini huyu mwanamke kwenye hii video yeye ana mwanya. Sababu zipo nyingi sana. Hebu itazameni video vizuri, mtagundua ninayoyasema. Mama mchungaji wa watu sio mnene kiasi hicho. Akaja akasema kwamba nakubaliana na wewe kabisa Mrs. Mchungaji, endelea kukaza moyo, watu wengi wanaongea tu, na msifu na mumeo kwa kutofata mkumbo wa watu. Huyu akaja akasema kwamba hauna haja ya kuandika, ila Mungu ndo anajua ukweli ulionao, na wapeni pole kwa hii challenge. Kwa sababu kwamba atuambie kwa nini katibu amwachie wosia yeye na si mwingine. Lisemwalo lipo bwana. Kwa akasema kwamba mheshimu Mungu, usifiche maovu, kajua Mungu ni binadamu. Kama ulifanya umeshapata jibu. Mwingine akaja akasema ni kweli, lakini amini kwamba dunia haina siri. All ni all, Mungu si binadamu. Akaja akasema kwamba utukome na utuache bwana. Kwamba utukome, atukome na atuache bwana wake kasha kufa tayari, na akitulize mpaka atakapo chaguliwa katibu mpya ili akajiachie naye tena. Mwana bana wake kasha kuwa marehemu jamani. Yakaja akasema ana nguvu kabisa za kutype ila huyu. Yakaja akasema dada wa watu. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba na mawingu yatasema na wewe, kwa nini umemkatili kijana wa watu? Yakaja akasema kwamba ila wabongo bwana ameamini kabisa na kumshirikisha kwamba unayemwamini na kumshirikisha kila mtu, kwa unayemwamini na kumshirikisha kila kitu ndo anakuja kukuumiza mbeleni. Ndo hivyo, ndo dunia sasa hivi. Mwingine akaja akasema kwamba marehemu kachomoa betri. Kwa sababu kwamba anataka kutuambia nini huyu? Kwa sababu kwamba umezini bwana, omba msamaha. Mwingine akaja akasema wapi bwana? Haya bwana. Watu ni comment tofauti tofauti wameweza kuziandika, zingine nakuwa anacheka tu kwa sababu ni za kukejeli matusi na nini ambayo hayatakiwi kwenda hewani. Unaona bwana.
Ndugu yangu, FM. Okay, jamani, mabibi na mabwana, kama ambavyo mnaona hapa tuko International Airport. Niko na mrembo baby baby baby, my one and only, my sweet potato, my sweet potato. I wanna tell you my mind. Tunaelekea jamani, kwa kweli tuko na hili tukio hapa, meza imevurugika, naelewa kwa kweli hata Mungu ni mpenzi wa nyama.
Matukio.
Dali ya kulia. Ndugu zangu, invest money, eat money, sijui nini money. Mimi ugali maishani mwangu ugali.
Make money, eat money, invest money, eat money.
Hatari sana mwanawake, unaambiwa kazi kazi.
Bwana, kwa niaba ya shirika ndege Tanzania, Rubani Brian Wamaha akisaidiwa na msaidizi wa rubani Kevin Matemo, naongea na wenye ni Mwanaidi Mwanga pamoja na chumba cha abiria kwa raha na usalama wenu.
Mwanza one time, one time by time Mwanza. Yes.
Nipo na senior cabin crew Saibat Kondo na cabin crew.